Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Salatu tarawih, hii ni swala ya tarawih. Salatu at-tarawih, hii ni swala ya tarawih. Yaqulu al-muallif rahimahullahu ta'ala الدكتور عبدالشكور أبو عائشة, anaizungumzia swala ya tarawih kwa sababu kitabu chetu hiki kinahusiana na mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ndani yake ndio hupatikana hiyo swala ya tarawih, kwa hakuna namna na kuigusa swala hiyo. Ameweka nukta tofauti kuelezea swala hii. Nukta ya mwanzo, qiyamul layli mashru'un fi ramadana wa ghairihi. Anasema mtunzi, qiyamul layli, kisimamo cha usiku, mashru'un, ni chenye kuwekewa sheria, fi ramadana wa ghairihi, ndani ya mwezi wa Ramadhani na usiokuwa huo mwezi wa Ramadhani. Kisimamo cha swala ya usiku ni jambo mashru'un, ni lenye kuwekewa sheria, ima moja ni katika mwezi wa Ramadhani au nje ya mwezi wa Ramadhani, hilo jambo lipo katika sheria. Waqad qala Allahu ta'ala linabiyihi, na kwa hakika amesema Allah hali ya kuwa ametukuka kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallama, ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila. Ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika nguo, ewe mwenye kujizongazonga maguo. Almuzammil kama qala Sa'di rahimahullah, almutaghatti bithiyabihi kalmuddathir. Alimamu Sa'di anatafsiri kwa kusema almuzammil maana yake almutaghatti bithiyabihi, ni yule mtu aliyejifunika nguo zake, kalmuddathir, kama vile almuddathir, maana yake almutaghatti bithiyabihi. Kwa almuzammil na almuddathir maana yake moja, mtu aliyejizungushia maguo akajifunika gubi gubi, ndio anaitwa almuzammil au almuddathir. Ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika nguo, qumil laila, simama wakati wa usiku, illa qalila, isipokuwa muda mdogo ndiyo ulale. Qumil laila, simama wakati wa usiku kwa ajili ya ibada, illa qalila, isipokuwa muda mdogo tu ndio utalala upumzike. Al-Imamu al-Baghawi anasema qumil laila ay lis-salati. Allah aliposema simama wakati wa usiku, maana yake kwa ajili ya swala. Simama kwa ajili ya swala za usiku muda mrefu. Illa qalila, nasema al-Imamu al-Baghawi, wa kana qiyamul layli faridatun fil ibtidai, na kilikuwa kisimamo cha usiku ni faradhi mwanzoni mwa jambo, ni amri. Qumil laila ilikuwa ni faradhi katika mwanzo wa jambo la kuwekwa kisimamo cha usiku, baadaye ikawa ndio khiari, ikawa ni jambo la sunnatun muakkadatun. Kwa Mtume kaamrishwa asimame wakati wa usiku, isipokuwa nyakati kidogo ndio apumzike. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyakuwa ametukuka, fi sifati ibadi rahman, kuhusu sifa za waja wa Allah. Waja wa Allah wana sifa, miongoni mwa hizo walladhina yabituna lirabbihim, na wale ambao wanakesha kwa ajili ya Mola wao, sujada wa qiyama, kwa kusujudu na kusimama. Walladhina, na miongoni mwa sifa za waja wema ni wale ambao yabituna lirabbihim, wanakesha wao kwa ajili ya Mola wao, Sujada, kwa kusujudu, wa qiyaman, na kusimama. Wao wanamwabudia Allah kwa ibada tofauti, wanasujudu, wanasimama kwa ajili ya Allah. Hicho ni kinaya cha ibada ya swala, kwamba wao ni watu wenye kuswali sana. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Al-Imam Ibn Kathir anasema ay fi ibadatihi wa ta'atihi, wanasujudu na kusimama katika kumwabudia yeye Allah na kumtii yeye nyakati za usiku. Miongoni mwa sifa za waja wema, yabituna lirabbihim, wao wanakesha kwa ajili ya Mola wao, wanamka usiku kumwabudia Mola wao kwa ibada tofauti. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyakuwa ametukuka, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum, zinanyanyuka mbavu zao. Tatajafa junubuhum, zinanyanyuka mbavu zao. Ay tartafi'u junubuhum, kama qalahu Sa'di rahimahullah, maana yake zinanyanyuka mbavu zao. Anil madaji', kuepukana na malazi. Anil madaji', kuepukana na malazi, sehemu za kulala. Waja wema katika sifa zao ni wale ambao huepukana mbavu zao, hunyanyuka mbavu zao wakati wa usiku kutokana na sehemu za kulala, wanainuka kwa ajili ya ibada. Yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, khaufan wa tamaa, hali ya kuwa na hofu na hali ya kutumai. Yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao khaufan, hali ya kuwa na hofu, wa tamaa, na hali ya kutumai thawabu na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu al-Baghawi ameleta athari alipokuwa akitafsiri aya hii kwa kusema qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, khawfan minan nari wa tama'an fil janna, hali ya kuwa wana hofu kutokana na moto na hali ya kuwa wana tamaa ya pepo. Wanaamka usiku wanamuomba Mola wao hali ya kuwa wana hofu kutokana na moto, huenda ibada zao zisikubaliwe. Wa tamaa, na hali ya kuwa na tamaa ya pepo, huenda Allah akawalipa pepo yake. Hiyo ndio sifa ya watu wema. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wao ni wenye kutoa. Wa mimma razaqnahum, na katika vile ambao tumewaruzuku, vile ambavyo tumewaruzuku wao, yunfiqun, wanatoa, sio mabakhili wa kile ambacho Allah amewaruzuku, ni watoaji mno. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema maanahu, maana yake alipokuwa akitafsiri wa mimma razaqnahum yunfiqun, akasema maanahu az-zakatu al-mafrudatu, maana yake maneno hayo ni ile zaka iliyofaradhiwa. Waqila, na panasemwa vile vile annawafilu, ni zile sadaka za sunna, ni ule utoaji wa sunna ambao si wa lazima, si wa faradhi, ni hizi sadaka za kawaida. Katika sifa zao watu wema huwa wanatoa mali zao, huu utoaji ambao si wa lazima. Kisha al-Imam al-Qurtubi akasema wa hadha al-qawlu amdahu, na kauli hii kwamba wanatoa katika njia isiyokuwa ya lazima, njia ya sunna, kauli hii ndo amdah, yenye kusifiwa zaidi, kwa maana ndio iliyopatia zaidi, kwa maana aswabu, kauli hii ndio ya sawa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo wameruzukiwa wao wanatoa, yani wanatoa sadaka kuwasaidia wale ambao wanahitajia. Katika sifa za watu wema, mahalu shahidi aya hiyo, tatajafa junubuhum, ndio sehemu ya shahidi. Zinainuka, zinanyanyuka mbavu zao, anil madaji, kuepukana na sehemu zao za kulala, kuonyesha kwamba jambo la kusimama usiku ni jambo la kisheria, lipo kabla hata Ramadhani, hilo jambo lipo, qiyamul layl, na ni katika sifa za watu wema. Kisha akaendelea Allah kwa kusema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun, haifahamu nafsi, Haijui nafsi yoyote, ma ukhfiya lahum, kile kilichofichwa kwao, min qurrati a'yunin, miongoni mwa vyenye kutuliza macho. Fala ta'lamu nafsu, haijui nafsi yoyote, hakuna nafsi ya mtu yoyote ambayo inajua ma ukhfiya lahum, kile kilichofichwa kwao, min qurrati a'yunin, miongoni mwa vyenye kutuliza macho, jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa ni malipo kwa yale ambayo walikuwa wao wakiyatenda. Hakuna nafsi inayojua kitu gani ameendaa Allah kwa ajili ya watu wema peponi. Miongoni mwa hao ni hawa wanaonyanyuka usiku kwa ajili ya ibada. Hakuna anayejua nini Allah amewaandalia watu hao. Kuna malipo makubwa Allah ameandaa kwa ajili hayo, kwa ajili yao. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, alipokuwa akitafsiri aya hiyo Ibn Kathiri akasema, ay fala ya'lamu ahadun 'azamata ma akhfa Allahu lahum fil jannat, hakuna yoyote anayejua ukubwa wa kile alichokificha Allah kwa ajili yao huko peponi. Minan naimi almuqim, miongoni mwa neema za kudumu, walladhat, na mambo mazuri mazuri ya ladha, allati, ambayo lam yatla ala mithliha ahadun, hakuna yoyote aliyechomozea mfano wake. Hakuna nafsi inayojua kitu gani Allah ameficha kwa ajili ya watu hawa miongoni mwa neema za peponi za kudumu na mambo yale maladhati, mambo mazuri. Hakuna yoyote anayejua hata mfano wake, hakuna. Lima akhfau a'malahum akhfa Allahu lahum min athawabi. Akasema maneno mazuri Ibn Kathiri, kwa vile wameficha wao matendo yao, walikuwa wanaamka usiku kumwabudia Allah, hakuna anayejua, ni siri baina yao na Mola wao, usiku mkubwa. Akhfa Allahu lahum min athawabi, Allah akaficha kwa wao malipo, hakusema atawalipa malipo kiasi gani. Jazaan wifaqa, hali ya kuwa ni malipo yenye kulingana sawa na matendo yao. Fa innal jazaa min jinsi al-amal, kwa sababu malipo hulingana na kitendo. Wao waliamka usiku baina yao na Mola wao, watu wamelala, hakuna kumwonyesha mtu, hakuna riaa. Kaamka usiku mkubwa, kamwabudia Mola wake, kamwomba Mola wake, kaficha amali yake. Allah akamfichia malipo yake, akamwandalia malipo ambayo hakuielezea kwenye sheria kwamba atamlipa kitu gani, kaficha. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Kwa jambo la kisimamo cha usiku lipo hata nje ya Ramadhani. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, afdalu salati, bora ya swala, baada alfaridha, baada ya swala ya faradhi, salatul laili, ni swala ya usiku. Afdalu salati, swala iliyo bora zaidi, baada alfaridha, baada ya swala ya faradhi. Ukiachia hizi swala tano za faradhi, inayofuatia kwa ubora salatul laili, ni swala ya usiku, swala unaoamka ukaswali usiku, hata kama ni rakaa mbili tu, ni bora kushinda rakaa mbili hizo ukiziswali mchana. Baada ya swala ya faradhi kwa ubora inafuatia swala ya usiku. Na miongoni mwa swala za usiku ni swalatu tarawih, kwa sababu ya swala saa ngapi? Mchana. Usiku inaingia, na pia sio katika zile swala tano za faradhi. Kwa ukiachia swala za faradhi tano, swala inayofuatia kwa ubora ni swala anayoiswali mtu wakati wa usiku. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, man qama Ramadhan, yeyote atakayesimama kwa ajili ya ibada mwezi wa Ramadhan, imanan, hali ya kuwa na imani ya hicho anachokifanya, wahtisaban, na hali ya kutarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Ukisimama kwa ajili ya ibada mwezi wa Ramadhan, ibada ya faradhi, ibada ya sunna yoyote kwa ajili ya Allah na kutarajia malipo, ni sababu ya kusamehewa madhambi yako yote yaliyotangulia. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Nukta ya pili. Nukta ya mwanzo ikaweka ushahidi kwamba Kisimamo cha usiku ni jambo ambalo lipo ndani ya sheria. Miongoni mwa kisimamo cha usiku ni swala ya tarawih, na fadhila zake ni kama hivyo tulivyozisoma aya. Nukta ya pili anasema laisa liqiyami ramadana at-tarawih adadun muayyanun mahdudun. Laisa liqiyami ramadana, hakuna kisimamo cha Ramadhani hakuna kwa ajili ya kisimamo cha Ramadhani ambayo ni tarawih, adadun muayyanun, idadi maalumu. Laisa liqiyami Ramadhan, hakuna kwa ajili ya kisimamo cha Ramadhani at-tarawih ambacho ni swala ya tarawih, adadun muayyanun, idadi maalumu, mahdudun, yenye kudhibitiwa ukomo, mahdudun, yenye kudhibitiwa ukomo. Hakuna kwa ajili ya kisimamo cha Ramadhani, yani swala ya tarawih. Ile swala ya tarawih haina adadun muayyan, idadi maalumu, mahdudun, yenye kudhibitiwa ukomo, kwamba mwisho wa idadi ya swala ya tarawih rakaa zake ni kadhaa, hakuna ukomo, hakuna ukomo huo, eh? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, faqad kana an-nabiy, kwa hakika alikuwa mtume, yusalli min al-layli, anaswali wakati wa usiku, ihda asharata rak'atan, rakaa 11. Mtume yeye mwenyewe alikuwa akiswali rakaa 11 swala za usiku, au thalatha asharata rak'atan, au rakaa 13. Tulishaona hii rakaa 13 kivipi na 11 kivipi? Mtume alikuwa akiswali hivyo. Wajamaa al-khalifatu Umaru ibn al-Khattabi radiyallahu anhu as-sahabata ala Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, na akawakusanya Khalifa Umar ibn al-Khattabi maswahaba juu ya Ubay ibn Ka'b, juu ya Ubay ibn Ka'b, yusalli bihim at-tarawih, awaswalishe wao swala ya tarawih 20 rak'atan, rakaa 20. Umar ibn al-Khattab kwenye ukhalifa wake, utawala wake, aliwakusanya maswahaba wote kwa pamoja nyuma ya Imamu Ubay ibn Ka'b kwamba wewe utaswalisha hawa rakaa 20. Wakawa wanaswali katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab rakaa 20, kwa sababu kabla hapo, baada ya mtume kufariki, hakukuwa na tarawih, na mtume alitoka siku mbili au tatu, anasema na chuoni, siku mbili au tatu katoka kuswali, watu wakamfuata jamaa. Siku ya pili akatoka akamfuata, siku ya tatu kutoka watu wakamfuata, wakawa wamezoea sasa. Siku ya nne mtume hakutoka. Alipoulizwa akasema anaogopea kufaradhishwa, Allah sija akaifaradhisha hii swala itakuwa ni uzito kwenu nyinyi. Hakutoka, ikawa kila mmoja msikitini anaswali peke yake, anakuja anaswali pengine na mwenzake, wanatoka, hakuna jamaa ya pamoja, wanaswali vikundi vikundi, mmoja mmoja, wanaondoka. Ulipofika utawala wa Umar, Khalifa Umar, ye akawarejesha tena watu kwa imamu mmoja, akawakusanya, akawekea imamu Ubay ibn Ka'b, utawaongoza waumini kwenye swala ya tarawih. Kwa jamaa ikarudi tena kipindi cha Umar ibn al-Khattabi, tena akawaamuru waswali rakaa 20, wakawa na swali rakaa 20, lakini zina maneno kwa baadhi ya wanawachuoni wana si sawa, si 20. Wapo wanaokataa kwamba hakuamrisha waswali 20, lakini mtunzi ameenda na kauli ya akawaamrisha waswali ngapi? 20, awaswalishe wao tarawihi rakaa 20, kuonyesha kwamba kisimamo cha usiku hakina idadi maalum ya rakaa uliodhibitiwa ukomo wake. Mtume kaswali 11, Umar akawakusanya watu kwa rakaa 20, kuonyesha hakuna idadi. Kisha anasema mtunzi, qala al-Imam Ibn Abdul Barri al-Andalusi al-Maliki, amesema al-Imam Ibn Abdul Barri, mmoja katika wanachuoni wa Kimalikia wanaotegemewa katika madhhab ya al-Imam Maliki na mwanachuoni wa pande za Hispania, anasema La khilafa baina almuslimina, hakuna khilafu kati ya Waislamu, anna salata al-layli, kwamba swala ya usiku, laisa fiha haddun mahdudun, haina swala hiyo ukomo wenye kudhibitiwa. Haina swala hiyo ukomo, haddun, ukomo maalum, mahdudun, wenye kudhibitiwa. Hakuna khilafu kwa Waislamu, maana yake kwa wanawachuoni na kusudia hilo halina khilafu kwamba swala ya usiku haina ukomo maalum wenye kudhibitiwa. Wa annaha nafila, na kwamba swala hiyo ya usiku ni jambo la sunna, si faradhi. Wa annaha nafilatun, na kwamba swala hiyo ni sunna. Wa fi'lu khairin, na ni kitendo cha khairi. Swala hiyo ya usiku fi'lu khairin, ni kitendo cha khairi. Wa amalu birrin, na ni kutenda wema. Kuiswali ya swala ya usiku ni kutenda wema. Wa fi'lu khairin, na ni kitendo cha khairi. Wa amalu birrin, na ni kutenda wema. Kuiswali swala ya usiku ni kutenda wema, una malipo ndani yake. Faman shaa astaqal, atakayetaka atafanya uchache. Wa man shaa, na yeyote atakayetaka, istakthara, atafanya wingi wa hiyo swala. Faman shaa, yeyote atakayetaka, istaqalla, atafanya uchache wa rakaa za swala ya usiku. Wa man shaa, na atakayetaka, istakthara, atafanya wingi wa rakaa ya hiyo swala ya usiku. Kwa mwingine atafanya uchache, mimi naishia 11 alizoswali Mtume, sawa. Mimi nafika 20 kama alivyofanya Khalifa Umar, sawa. Lakini hakuna ukomo, wengine zaidi ya hapo, kwa sababu wao wanaamini swalatul laili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili, ataswali mbili hata kama ni 80, 40, 60, 120, yeye mbili mbili, akichoka anawitirisha analala, kwa sababu swala ya usiku laisa fiha haddun mahdudun, haina ndani yake ukomo maalumu uliodhibitiwa. Waqala al-Imamu Ibn Taymiyyah, na amesema al-Imamu Ibn Taymiyyah Abul Abbas ad-Dimashqi al-Harrani rahimahullahu ta'ala, wa man dhanna, na yeyote atakayedhani, anna qiyama Ramadhana, kwamba kisimamo cha Ramadhani, fihi, kuna ndani yake kisimamo hicho, fihi, kuna ndani yake kisimamo hicho, adadun muwaqqatun, idadi maalumu ya rakaa. Adadun muwaqqatun ay adadun maalumu, idadi maalumu ya rakaa. Atakayedhani kwamba kisimamo cha Ramadhani kuna ndani yake idadi maalumu ya rakaa, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake, la yuzadu fihi, haizidishwi ndani yake idadi hiyo, wala yunqasu minhu, wala haipunguzwi, faqad akhtaa, hakika amekosea. Mnaelewa? Mnasinzia? Yule atakayedhani kwamba kisimamo cha swala ya usiku, ukimaliza tu swala ya Isha na baadia yake, kuanzia hapo swala yoyote ya usiku kuanzia wakati huu, atakayedhani kwamba kuna ukomo wa idadi ya rakaa ya swala ya usiku, kwamba idadi hiyo haizidishwi wala haipunguzwi, ni hiyo tu, faqad akhtaa, mtu huyo amekosea. Si hivyo. Sawa sawa, swala ya usiku haina idadi ya rakaa maalumu, ukomo haina. Ndio maana ya maneno haya kwa Ibn Taymiyyah anaafikiana na al-Imamu Ibn Abdul Barr kwamba swala ya usiku haijadhibitiwa ukomo maalumu wa idadi ya rakaa, kwamba mwisho ni 11. Mtu anaswali biqadri istitaa, kwa kiasi cha uwezo. Kaanza saa 3 kamili kuswali rakaa mbili, atoa salamu mbili, salamu mbili, salamu, hadi saa 8 atapata rakaa ngapi? Je, inafaa haifai? Anaambiwa inafaa, kwa sababu swala ya usiku haina udhibiti maalumu wa ukomo wake, kwamba mwisho ni rakaa fulani. Ndio maana wanasema Umar akawakusanya watu nyuma ya Ubay ibn Ka'bi kwa rakaa 20 wakati Mtume aliswali 11. Maneno yote apata katika Majmuu Al-Fatawa Ibn Taymiyyah. Tumeelewa?
Au hamje kusikia maneno haya? Hata kama si Ramadhani, nje Ramadhani pia lafanyike hili. Kwa haya mambo yana khilafu kwa wanachuoni. Kuna kauli wanaona ni rakaa 11 kwa sababu ndizo ambazo aliziswali yeye mwenyewe Mtume. Kuna kauli inaona rakaa 20 kwa sababu ndio kitendo cha Umar na hakuna maswahaba waliompinga, wanasema hivyo. Aliokusanya maswahaba na imamu sahaba na yeye mwenyewe ni sahaba, na Mtume anasema fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin, makhalifa ndio hawa sasa. Kwa kuna kauli imeenda na msimamo wa 20, na kuna kauli nyingine wanasema hakuna ukomo wa idadi ya rakaa ya swala za usiku kwa sababu ya kauli ya Mtume salatul laili mathna mathna, tuiona huko mbele, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum subha, atakapoogopea mmoja wenu kupitwa na swala ya asubuhi kwa sababu ya kuswali sana usiku, swalla rak'atan wahida, basi ataswali rakaa moja, tutiru lahu ma qad salla, kisha atalala. Utaenda mbili mbili mpaka ukiona hapa nimechoka, huenda asubuhi alfajiri ikanipita, utaswali witri, utalala. Hizo mbili mbili hazina idadi wala ukomo, hizo zozote utakazozipata ndio hizo hizo zinafaa. Salatul laili mathna mathna. Wengi wetu tumemili na kauli ya ile ya 11, lakini kauli ya 20 ipo, na kwamba hakuna ukomo pia kauli hiyo ipo. Kwa utakapoenda mji fulani huko ukaona tarawehe watu washafika rakaa 40 bado waswali tu, sijakuwa na hii tarawehe au kitu gani sasa? Antarawehe hiyo, kwa sababu ameenda na kauli swala za usiku hazina ukomo kwenye idadi ya rakaa zake. Hiyo kauli ipo kwa wanachuoni kama tulivyoona kauli ya Imam Ibn Abdul Barr na Ibn Taymiyyah. Na wewe ukikadhana kwamba mwisho ni idadi fulani, Ibn Taymiyyah anasema faqad akhtaa, mtu mwenye dhana hiyo ya ukomo kwenye idadi huyo amekosea. Wapo wanaokosoa kitendo cha Umar, tujalie kimesihi, lakini wale wanaokamata na 11 walishikamana nayo, wale wanachukua mwenyewe kwa Mtume. Mtume sikasali 11, basi washika hii 11. Ingawa anayeswali 20 haambui mtu kaingia kwenye bid'a kwa sababu ya 20. Sisi tuwaona tu ile imezidiwa nguvu, hicho alichokifanya Mtume ndio bora zaidi. Sawa? Anayeswali 20 haambui wewe ni mtu wa bid'a kwa sababu tu kaswali 20. Hayo mambo ya fiqh, khilafu hiyo ipo. Au kaswali 40 hawi mzushi kuona hawa ndio wale wazushi wale wakuzuazua ibada. Swala ya usiku idadi ya ukomo haina, kwa baadhi ya wanachuoni wanaamini hivyo. Nukta ya tatu, al-aula liimami tarawih, kilicho bora kwa imamu wa tarawih. Al-aula liimami tarawih, kilicho bora kwa imamu wa tarawih, yule anayeswalisha watu tarawih. Sasa kilicho bora an yusallima min kulli rak'atayn, ni kutoa salamu kwa kila rakaa mbili. Swali raka ya kwanza kisha ya pili anatoa salamu, kila rakaa mbili anatoa salamu. Al-aula, kilicho bora liimami tarawih, kwa imamu wa swala ya tarawih, an yusallima min kulli rak'atayn, kutoa salamu kwa kila rakaa mbili. Wayutira biwahidatin, na kuswali witri kwa rakaa moja. Wayutira, na kuswali witri biwahidatin, ay birak'atin wahida, kuileta ile witri kwa rakaa moja. Anasema hichi ndicho kilicho bora. Kwa nini? Hatta la yashuqa ala almusallin, ili asiwatie uzito wenye kuswali. Hatta la yashuqa ala almusallin, ili asiwatie uzito wenye kuswali. Wala yushawisha alaihim, na ili asifanye tashwishi juu yao. Wala yushawisha alaihim, na ili asifanye tashwishi juu yao. Kwa swali zile nini, swala mbili mbili, imamu akimaliza alete witri rakaa moja, ili kuepusha uzito kwa maamuma wake. Pia asiwatie tashwishi watu wakaanza kujadili, imamu hamalizi sura ndefu. Wafanyie wepesi maimamu zako, mbili salamu, mbili salamu.
Umemaliza, unaweza kusudia kuswalisha swali moja kwa ajili ya witri, wepesi kabisa. Lakini pia kuna kauli isiyokuwa hiyo kwamba mbili mbili, nasema imethibiti pia vile vile kuswali nne kisha salamu, kisha nne kisha salamu, hivyo hivyo. Kama nyinyi watu wanane, nne salamu, nne salamu, tutakuwa mna salamu ngapi? Salamu mbili tu. Salamu ya kwanza kituo, mkianza tena raka nne nyingine, salamu ya kumaliza, kisha mnamaliza na ya witri. Sawa, nne nne pia zipo, lakini nasema kilicho bora ni kutoa salamu kila baada ya rakaa mbili, ni bora, kwa maana ipo kauli isiyokuwa hiyo, ila mtunzi anaona hii ndiyo bora, baada ya rakaa mbili salamu, ili asiwatie uzito waumini. Rakaa mbili salamu, kipumziko kidogo, watu wanaendelea. Kuna ambao wana matumbo ya kuharisha, watoke waende chooni, wengine wanataka kupumzika, wengine waende kula alkwanywa alkasusu, kahawa, si wamo siku za tarawih kuwekwa alkasusu, kahawa, ili watu wapate ile kuamka amka na tarawehe. Ile akisikia kuna unywaji basi atakuja tarawehe ataswali, lakini pasipokuwa na vitu kama hivyo haji. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, salatul laili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Kwa hiyo swali mbili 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 mpaka utosheke wewe. Fa idha khashiya ahadukum, pindi atakapochelea mmoja wenu asubha, swala ya asubuhi, atakapochelea mmoja wenu swala ya asubuhi, yani kupitwa na swala ya asubuhi, kwa maana muda umekuwa mrefu, saa 7 saa 8, yeye anaswali tu rakaa mbili mbili mpaka akahisi alfajiri itanipita, muda ni mrefu. Akichelea hilo, swalla rak'atan wahida, basi ataswali rakaa moja, tutiru lahu ma qad salla, itamfanyia witri kile alichokiswali. Hiyo rakaa moja tutiru lahu, itamfanyia yeye witri ma qad salla, kile alichokiswali itakuwa ndio witri yake, kwa sababu ukienda mbili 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 hakuna witri hapo, hapo ni shufa tu, kuna shufa tu hapo, namba yenye kugawika. Ili sasa ufunge iwe ni witri kwa namba isiyogawika, una swali moja pale, ili moja inakuwa imezifanyia witri zile mbili mbili zilizotangulia. Tutiru lahu, ataswali rakaa moja, itamfanyia yeye witri rakaa hiyo, ma qad salla, kile alichokiswali itakuwa ndio witri yake hii rakaa moja. Muttafaqun alayhi. Kwa hadithi hiyo anachukulia ushahidi kwamba swala ya usiku haina ukomo katika idadi. Miongoni mwa hao kama sijasahau Ibn Uthaymeen ana kauli hii pia kwamba swala za usiku hazina ukomo, mtu ataswali mbili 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 mpaka achoke, ataswali witri alale, kwa sababu Mtume anasema salatu laili mathna mathna, hajasema swala ya usiku mwisho 11 au mwisho 20, kasema tu rakaa mbili mbili, kwa kiasi cha uwezo wako, mbili mbili mpaka utosheke wewe. Ukipata 60 40 hiari yako, ukichoka moja ya witri unalala. Hiyo nukta tumemaliza. Anasema yusannu lilmusalli, panasuniwa kwa mwenye kuswali, an yastamirra fil qiyami, kuendelea na kisimamo cha swala, ma'al imami, pamoja na imamu. Yusannu lilmusalli, panasuniwa kwa mwenye kuswali, yani maamuma huyu sasa, maamuma si imamu. Panasuniwa kwa mwenye kuswali, yani maamuma, an yastamirra fil qiyami, kuendelea na kisimamo cha swala, ma'al imami, pamoja na imamu, hatta yansarif, mpaka atakapoondoka yule imamu. Kwa maana kamaliza swala kaondoka, swala imemaliza na imamu kaondoka, na ye aende hadi imamu wake aondoke, asichomoke katikati. Kwa nini? Liyuktaba lahu qiyamu lailati, ili aandikiwe yeye kisimamo cha usiku wote. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, man qama ma'al imami, yeyote atakayesimama pamoja na imamu. Man qama ma'al imami, yeyote atakayesimama pamoja na imamu, hatta yansarif, mpaka akaondoka yule imamu, kwa maana swala imaliza, imamu kaondoka, kutiba lahu, pataandikwa kwake yeye mtu huyo qiyamu laila, kisimamo cha usiku wote.
Ameswali na imamu mwanzo mwisho, rakaa zile za tarawih hadi witri, kamaliza imamu na yeye ndio mwisho wake, anaandikiwa mtu ujira na fadhila sawa na mtu aliyesimama usiku wote, kwa sababu tu yeye kasimama na imamu. Kwa maana ukitoka hizi fadhila unazikosa, hata kama wewe msimamo wako rakaa 11 umeswali nyuma ya imamu rakaa 20, inabidi ukae hapo hapo. Ufafanuzi wa hadithi hii tushauona nyuma, masala haya tushagusia. Je, maimamu wawili inakuwaje? Sasa mimi naswali na huyu mmoja, maana katajwa imamu, yeyote atakayesimama pamoja na imamu, hawakutajwa maimamu wawili. Kwa hiyo nikimaliza na huyu rakaa 4, mimi natoka tayari nishasimama na imamu. Unaambiwa la, hawa maimamu wawili wanakaa nafasi imamu mmoja. Tumeona maelezo ya Ibn Uthaymeen huko nyuma kuhusiana na jambo hili. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu. Nukta ya mwisho, yajuzu linnisai, inafaa kwa wanawake alhudhuru lisalati tarawih, kuhudhuria swala ya tarawih. Yajuzu linnisai, inafaa kwa wanawake alhudhuru lisalati tarawih, kuhudhuria swala ya tarawih fil masajid, misikitini. Idha uminatil fitna, pindi patakapopatwa amani kutokana na fitna. Idha uminatil fitnatu, pindi pakipatikana amani kutokana na fitna, kwamba wao wanakwenda msikitini lakini hakuna fitna itakayowasibu au wao hawatasababisha fitna kwa watu wengine. Ikipatikana amani hiyo, basi inafaa kwa wanawake kuhudhuria misikitini kwa ajili ya swala ya tarawih. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie vijakazi wa Allah kutokana na misikiti ya Allah. La tamna'u ima Allahi, msiwazuie vijakazi wa Allah, yanokusudiwa wanawake, msiwazuie masajid Allahi, kutokana na misikiti ya Allah. Mwanamke anapoomba ruhusa kwenda msikitini, hakuna fitna yoyote, mazingira salama, anatoka na stara kamili, hasababishi fitna, wajibu wake nyumbani, dharura zake za lazima kazimaliza, basi anaruhusiwa kwenda zake msikitini. Nenda msikitini ukaswali tarawih. Lakini idha uminati alfitnatu, pakiaminiwa kwamba hakutatokea fitna huko anoenda, fitna kuanzia anapotoka, fitna njia anazopita, fitna huko msikitini anakoenda, pengine hakuna stara nzuri, wanawake waonekana waziwazi, hawana stara kutokana na wanaume. Ulimwengu wenyewe ndio huu sasa umejaa fitna. Unaweza kumzuia mkewe kwa mazingira si salama, mazingira hatarishi, na mwanamke hatakiwi kugombana kwamba hata tarawehe pia msalafi gani huo? Mazingira hayaridhishi, mazingira hayako salama, swali ndani. Na bora ya swala ya mwanamke ni nyumbani kwake, nyumbani kwake ndiyo bora zaidi. Lakini akitaka ruhusa kwenda msikitini, mazingira yako salama, basi aruhusiwe mwanamke aende msikitini akaswali, ima moja swali za kawaida au swala za tarawih. Si sawa kuwazuia endapo mazingira yako salama. Rawahu Sheikhani, amepokea hadithi hiyo mashehe wawili. Mashehe wawili, yupi na yupi? Bukhari na Muslim. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu.